Vipi hali ya mgonjwa wako? Naona hali yake sio mbaya. Drip naona limeisha. Mgonjwa amemaliza drip, atapumzika. Anaitwa nani? Semuli. Semuli. Amka. Amka Semuli. Semuli. Semuli.
Naam.
Vipi unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri?
Sasa hapa nimefikaje hapa?
Ah, tulia. Upo kwa daktari?
Kwa daktari.
Eh, tulia, upo kwa daktari. Tulia, upo kwa daktari.
Mke wangu.
Nimefikaje hapa?
Nitakwambia baadaye.
Pole. Pole. Mimi unanijua? Unanijua?
Umesema wewe ni dokta.
Mimi daktari nilikuwa nakuhudumia. Pole.
Ah.
Pole sana, pole. Sasa nasikia wewe mke wake.
Eh.
Hali ya mgonjwa sio mbaya, inaendelea vizuri.
Mm.
Baada ya hapo malizo muulize ni chakula gani anajisikia kula.
Kula. Sawa.
Baada ya hapo utamletea chakula, atakula.
Mm.
Unasikia?
Haya.
Na akijisikia kumtoa nje kwenye hewa, unaweza mkamtoa akakaa pale nje kwenye hewa, apigwa na upepo kidogo.
Mm.
Tuko sawa?
Sawa. Eh.
Haya.
Sawa. Mm.
Vipi mwenzangu?
Makubwa mwenzangu.
Kwa nini?
Mgonjwa wetu kapona, lakini tunadaiwa 22,000. Natoa wapi?
22,000?
Eh.
Sasa 22,000 sasa hivi inapatikana wapi na hili jua kali?
Ndugu yangu, kama unaye nisaidie. Nimtoe mume wangu. Nikishamtoa tajitahidi nitakulipa.
Mimi mwenyewe sina, ningekusaidia. Kwa sasa sina hela, labda nikajaribu kuongea na mume wangu kama atakuwa nayo.
Sawa, basi nisaidie kwa hilo.
Sawa. Kama atakuwa nayo taleta.
Haya. Basi jaribu tu rafiki yangu.
Aya.
Haya.
Basi mimi ngoja niende.
Haya dada yangu.
Ulikuwa wapi mke wangu? Mbona nyumbani sijakukuta? Ulikuwa umeenda wapi?
Mume wangu huna habari?
Sijui.
Mdogo wako anaumwa kuanzia jana tuko hapo hospitali.
Anaumwa? Nini tena?
Sijajua kwamba eti alianguka tu akapata mshtuko, sijui mpaka sasa yuko hospitali, lakini kwa sasa hivi hali yake anaendelea vizuri, ila sasa pale hospitali wanadaiwa 22,000 na mke wake anasema hana hela. Kwa kama utakuwa na akiba kidogo tuwasaidie.
Mimi nikiangalia hapa sina hela hata kidogo. Labda kama kwenda kumuona, labda twende tukamuone, lakini sina hela kwa muda huu.
Sawa.
Haya. Shemeji, vipi habari ya leo? Shemeji, nini kinaendelea? Nimepewa taarifa kwamba mdogo wangu anaumwa. Vipi hali yake sasa hivi?
Naendelea vizuri.
Anaendelea vizuri.
Mm.
Na dokta amemtibu, hali yake inaridhisha kidogo.
Eh. Lakini hatuna hela ya kumlipia.
Hela ya matibabu.
Hatuna.
Na mimi hapa mke wangu alinipa hiyo taarifa kwamba wanahitaji msaada wa 22,000, lakini mimi kidogo hali yangu ni mbaya, sina pesa. Labda kama kuna utaratibu mwingine unaweza ukafanya ukapata kwa njia nyingine labda.
Du.
Mgonjwa mwenyewe sasa hivi yuko wapi?
Siku ya kufa nyani, miti yote huteleza.
Jikaze, jikaze tu shemeji yangu, jikaze, jikaze tu. Labda kama mgonjwa anaweza tukamuona yupo sehemu gani sasa hivi?
Nyamaza usilie, kikubwa si mgonjwa anaendelea vizuri.
Tukamuone.
Sawa, tutaenda tukamwone.
Tupeleke labda alikolazwa au kwa muda huu hairuhusiwi kumuona?
Au naruhusiwa?
Inaruhusiwa. Basi itabidi tukamuone.
Sawa.
Oh, unaendeleaje mdogo wangu? Vipi hali yako sasa hivi?
Sasa hivi
Nimeambiwa unaumwa sana.
nilikuwa naumwa sana lakini sasa hivi nimeona na unafuu kidogo.
Huduma umepata vizuri, daktari akakutibu.
Dokta karibu.
Na mimi sasa nikaona nije nikuone kwa sababu hiyo taarifa nilikuwa bado sijaijua, lakini kwa vile nimepewa hiyo taarifa ikabidi nifike nikuone. Lakini kwa vile unaendelea vizuri, endelea na matibabu, dokta atafanya kadiri ya uwezo wake, utapona tu, usijali.
Basi asante sana. Asante sana kaka.
Sisi ngoja turudi nyumbani, tuna majukumu kule ya kazi. Tutakuja tena tukujulie hali siku nyingine.
Basi nashukuru sana, nashukuru sana.
Shemeji,
Shemeji.
pole sana.
Asante.
Ugua pole.
Asante sana.
Nitakuja tena.
Haya. Haya, asante.
Kwa shemeji, tunafanyaje?
Kwa mimi kama nilivyokuambia mwanzo, yani sasa hivi sina pesa kabisa. Labda itabidi yani utumie njia nyingine kama nilivyokuambia, upate pesa, dokta naye umpe pesa yake. Jitahidi utumie, labda kama kuna kitu unaweza ukauza, kama mnacho nyumbani pale, mkapata pesa mkauza.
Sawa shemeji. Basi ngoja mimi tu nikauze ile basikeli yetu, maana hamna kitu kingine cha kutusaidia zaidi ya basikeli.
Lakini kama pesa inatosha, unaweza ukauza hata hiyo ikawasaidia, maana wanasema kimfaacho mtu chake. Unaweza ukaiuza tu ikawasaidia kwa tatizo kama lililotokea hili.
Sawa.
Basi sisi turudi nyumbani, tutakuja tena tuwajulie hali siku nyingine.
Haya, asante. Jamani, habari zenu?
Safi.
Kwema, hamjambo?
Habari?
Mimi na shida moja tu, mkinisaidia nitafurahi sana moyoni na nitashukuru.
Una shida gani?
Nauza hii basikeli na mgonjwa yuko hospitali, ndo nimekosa hela ya kumtoa hospitali.
Eh. Unauza bei gani?
50,000.
50,000.
Eh.
Punguzo hamna.
Akipatikana mtu anahitaji, tunakaa pembeni tunaongea, tutaelewana.
Mi baskeli nilikuwa natafuta baskeli ya kununua. Itakuwaje sasa?
Basi njoo tuongee.
Sawa. Basi mpaka naanza baba.
Wewe ulikuwa na shilingi 30, mbona ndogo sana kakaangu, haitanisaidia.
Mimi ndo niliokuwa nayo mfukoni.
Jamani, nisaidieni jamani.
Ndio hivyo sasa mimi nimeshasema.
Basi nipe tu. Hiyo hiyo inanitosha.
Sasa hela mimi ipo kwenye simu, itakiwa twende kwa wakala kwanza nikatoe, alafu mimi nakupa nachukua basi.
Sawa, hamna shida.
Basi twende kwa wakala.
Sawa.
Twende.
Unaweza ukaiangalia.
Hebu leta niangalie mwenyewe basi. Iendeshe uione kwanza.
Habari yako?
Sawa vipi? Za siku nyingi?
Wema vipi? Safi.
Wazima kabisa.
Fresh.
Dada, habari yako?
Salama.
Mzima kabisa.
Eh.
Tupo karibuni jamani.
Asante.
Bana, kuna hela hapa nataka kutoa kama shilingi 30,000 hapa.
30. Haina shida.
Basi tutoe. Namba ya wakala ndo hii hapa. Ndio hii hapa. Sawa. Nikitumia 30,000 itatoka shilingi ngapi?
Nitumia 30,000 inatoka kama 29 hivi.
Kwa hiyo inatakiwa nitume ya kutolea.
Tuma kwa hiyo 30,000 tuma 31.
Basi sawa.
Tayari nimeshaingia. Umeiona huko?
Eh, hii hapa nimeiona.
Basi poa.
Nakupatia. Sababu.
Ah bwana.
Basi poa, karibuni tena.
Poa poa.
Hamna shida. Asante.
Haya.
Haya, Mungu akubariki. Haya.
Karibu.
Asante.
Vipi, mgonjwa wako anaendeleaje?
Anaendelea vizuri.
Malipo yake umeleta hela yake?
Eh, nimekuja naye.
Basi naomba ulipe hela yake ya mgonjwa.
Iya.
Basi ngoja nikuandikie karatasi ya malipo yake.
Sawa.
Eh. Unaitwa nani?
Simuli Alfred.
Hii hapa ndo karatasi yake ya matibabu.
Sawa.
Mgonjwa aendelee na dozi aliyopewa.
Sawa.
Na chakula jitahidi kuwa nakula na shiba. Tuko sawa?
Eh.
Hii hapa karatasi yako.
Haya.
Haya.
Naweza kuondoka?
Basi unaweza ukaondoka. Ni ruksa, wewe nenda nyumbani.
Naondoka na mgonjwa wangu.
Ondoka na mgonjwa wako.
Eh.
Basi namuomba mgonjwa ndani.
Haya, ngoja basi nimuite.
Haya.
Mwanangu. Unaendeleaje?
Sasa hivi najisikia vizuri sana.
Unaweza kula?
Kula naweza.
Ah, kweli?
Eh.
Hata kutembea?
Naweza.
Hebu nyanyuka nione. Kweli umepona?
Nimepona.
Pole.
Asante sana.
Basi vaa viatu twende kwa daktari tukamwone. Ili tuondoke nyumbani.
Kwa daktari? Basi hamna shida.
Sawa.
Ngoja nivae viatu.
Karibu kaeni hapo. Alfred.
Dokta, mgonjwa wangu ndo huyu, sasa hivi anajisikia vizuri.
Ndio.
Nadhani tunaomba tu ruhusa yako kama ni kurudi nyumbani, turudi akaendelee kutumia dozi nyumbani.
Ndio.
Eh.
Vipi unaendelea?
Naendelea salama.
Sasa hivi unaendelea salama. Kuna shida yoyote labda ambayo unaisikia, labda kichwa au kizunguzungu?
Kwa hapo nasikia tu kichwa kama kinaniuma kwa mbali. Sioni tatizo lolote kabisa.
Na Upande wa chakula unakula vizuri? Basi kama unaendelea vizuri ni jambo la kumshukuru Mungu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo itabidi nikuruhusu, nitakupa dawa ambazo utakuwa unatumia nyumbani. Tupo sawa?
Tupo sawa.
Yeah. Dawa hizi nitakazompa uhakikishe mgonjwa anakuwa na meza dawa. Umenielewa?
Sawa.
Yeah.
Nimeshakuelewa.
Anakula, anashiba, anakunywa maji, maji mengi ya kutosha, alafu ndo anameza dawa.
Haya.
Dawa za mgonjwa hizi hapa, atameza mbili kutwa mara mbili.
Sawa.
Nyingine hii hapa atameza mbili kutwa mara tatu.
Haya, asante.
Haya. Basi naruhusiwa kuondoka.
Sawa.
Haya.
Twende.
Sawa, sisi tunaenda.
Haya, ufike salama.
Nashukuru sana.
Jitahidi kumeza dawa.
Nashukuru sana.
Haya.
Sasa hivi unajisikiaje?
Sasa hivi najisikia vizuri.
Kweli?
Lakini bado najihisi uchovu uchovu, mwili umechoka sana, lakini niko vizuri kwa kweli.
Basi pumzika.
Tofauti na mwanzo. Kwa hapa mimi naona nahisi uchovu sana, natamani kulala sasa hivi nipumzike tu.
Sawa, pumzika basi, mimi nifanye kazi zangu zingine za nyumbani huko ndani.
Ah, basi sawa.
Nifanye usafi, niosheoshe vyombo. Nishamaliza nitakuja tena kukuona ndani. Niko jikoni kule.
Basi sawa, maana hapa nahisi uchovu sana.
Haya. Nini? Nini tena?
Nimeona ile kitu mle ndani alielezi, si ile limvazi la mganga limetufuata tena.
Wewe tulia bwana. Sio hivyo. Hamna bwana, hamna wewe, hamna bwana. Hebu tulia kwanza, tulia kwanza.
Hamna, nipo humo sasa hivi mimi
Wewe hiyo ni homa tu.
homa mimi nimeona.
Ndio, hiyo homa bwana.
Unanibishia? Twende, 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 twende.
Hamna, hiyo homa tu inakusumbua bwana.
Twende, twende.
Bado inakusumbua homa.
Unanibishia? Hapo mimi naogopa mwenzako. Mimi naogopa hata kidogo, mimi naogopa.
Twende bwana.
Alikuwepo hapa hapa.
Twende bwana.
Alikuwepo hapa hapa.
Nini sasa? Kuna nini humu ndani?
Ambia bado homa inakusumbua.
Atakuwa ameenda wapi huyo?
Wapi?
Alikuwepo hapa hapa tena yule mfuasi wa mganga namjua kabisa.
Hamna kitu chochote.
Mimi nimemuona kabisa kwa macho yangu.
Bado unaumwa wewe bado.
Hapana, mimi nimeona kwa macho yangu mimi.
Bado unaumwa.
Mimi sinakwambia sasa.
Bado unaumwa. Hamna kitu. Kama ni kweli sawa, labda kama umeona kweli. Hivi umeona kweli?
Inaona mke wangu uniamini?
Na, sisa.
Mimi nimeona, nishai kudanganya.
Hamna.
Afu nje kudanganya kwa mambo kama haya mabaya kiasi hicho.
Ni kweli umekiona?
Mimi nimemuona kabisa kwa macho yangu, ndio maana nimekimbia.
Shoga yangu.
Habari za kaka jana.
Chema.
Anaendeleaje mgonjwa?
Ndugu yangu, majanga matupu.
Hebu tukae hapa kwanza tuongee.
Ngoja nitue ndoo nikusimulie yaliyojiri ya jana. Makubwa.
Yamezuka mengine tena?
Majanga mtupu. Weka chini hapo. Kitandika hicho kaliaga.
Amna, hata hapa hapa panatosha.
Rafiki yangu, jana mwenzako niko jikoni kule. Mume wangu kalala mle ndani kapumzika. Hajishtukia, mke wangu, mke wangu, mke wangu, nakwambia anakimbia anakuja mle jikoni. Nikashtukia, nini huko? Nashangaa mwenzako. Nini? Nini wewe? Nini kuna nini kimetokea nini?
Kimetokea nini tena?
Eti nimemwona yule mfuasi wa mganga amenifuata huku ndani. Nikamwambia uongo. Akasema ni kweli. Yaani mimi sisemi uongo, yani ni kweli kabisa. Nikamwambia utakuwa wewe bado unaumwa. Labda homa bado iko inakusumbua. Akasema hamna, nimemuona kweli.
Bado labda anasumbuliwa na homa.
Ndugu yangu, ndio hicho kilichonitokea jana mwenzako. Hapa nilipo tumbo joto, maluelue nyumbani ndio hayaishi.
Sasa hayo ni kama mauzauza. Mimi nilikuwa naomba nikushauri kitu.
Ni kitu gani?
Kwa sababu tumeenda hospitalini lakini hali bado inajirudia vile vile. Sasa kwa nini tusiende hivi tutembee hata kwa wachungaji, tumpeleke hata kanisani akaombewe?
Wachungaji? Wachungaji siku hizi wanatia mtu mapepo kichwani, anarudia ile ile hali. Nikienda kule kwa mchungaji mwenyewe anakuwa hivyo, he we.
Hapana. Hapana, kuna mchungaji mmoja mimi namuamini sana.
Mimi sikuelewi hata kidogo. Mchungaji nani?
Namuamini sana yule mchungaji.
Mchungaji nani yule?
Anaitwa mchungaji Justini.
Hey!
Anaweza kweli kuombea.
Wale wafasi wa parapanda wale wanaombea na manyoka yanatoka yanatembea hivi hivi hivi.
Anaweza Amna. Inatakiwa iwe nini? Imani ndio itakayokuponesha.
Sio mimi sasa, labda yule.
Anaitwa Justini. Yule mchungaji kwa kweli ni kiboko.
Hey! Kiboko yule wa kwenye maji au?
Anaombea. Amna, sio kwenye maji.
Hey, rafiki yangu, kuna mchungaji kiboko hapa.
Anaombea. Mimi niliwahi kumpeleka ndugu yangu, alikuwa na mapepo, alimuombea na mpaka sasa ndugu yangu mzima. Kwa nini tusimpeleke? Kwa sababu kama kwa waganga mmeenda, hali iko vile vile. Hospitalini mmeenda, hali iko vile. Wewe unafikiri hapo utatumia njia gani mbadala mpaka ndugu yako apone, mume wako?
Sawa. Kwa imani labda atapona.
Kwa imani ndio, ukiamini atapona. Kwa jina la Yesu atapona.
Ngoja tujaribu ndugu yangu. Asante kwa ushauri.
Sawa?
Nashukuru mwaya.
Haya. Basi mimi niende.
Haya mwaya.
Nitakuja kumuona nyumbani.
Haya. Salimie. Haya. Haya. Ngoja mwenzako nipeleke maji ya mume wangu. Shida hizi. Tupu. Mateso matupu. Kipindi natoka kwenye maji, nimekutana na yule rafiki yangu yule. Yule tulienda naye hospitali siku ile.
Yule shemeji.
Kanishauri kitu kimoja. Kasemaje? Twende kwa mchungaji.
Mchungaji?
Mchungaji nani? Mchungaji Justini. Eti anaombea yule. Hata yapo mapepo, hata uwe na nini, hata uwe na kifafa unapona.
Kweli mchungaji anaweza kuponesha kweli ya maradhi Na mauzauza haya.
Anaweza. Hata Biblia inasema kwa imani tu utapona. Kuwa na imani mume wangu. Anakuja muda si mrefu hapa. Akija anatupeleka kwa mchungaji, alafu tunaenda. Ukamweleza shida zako zote, yale unayoona yote, atakuombea tayari utapona mume wangu, tutakuwa huru.
Kama ni hivi hamna shida. Mimi nipo tayari.
Haya. Karibu mwai mama.
Hodi jamani, mpaka ndani.
Karibu mwaya.
Habari za hapa?
Hapa njema bwana.
Oh.
Shemeji vipi?
Safi tu shemeji.
Unaendeleaje?
Sasa hivi naendelea vizuri.
Kidogo haujambo.
Kidogo safi safi kidogo, japokuwa kuna uchovu mwili. Hali yangu inaendelea vizuri. Namshukuru Mungu kwa kuwa nimeshajua na kukaa sasa hivi kama hivi. Kwa hiyo niko vizuri kwa kweli.
Jana nimekutana na dadangu hapa. Akanieleza kwamba yote yanayotokea hapa. Nikamshauri kitu.
Sawa sawa.
Nikamwambia kwa nini tusiende kwa mchungaji?
Hata yeye ameniambia hivyo.
Ndio.
Nataka kuniambia sasa hivi hapa nimeshamkubalia.
Tunaweza kwenda.
Kama ni hivyo hamna shida.
Sawa, mimi sina shida.
Twendeni.
Sawa.
Wote.
Sasa wewe si ndio mgonjwa au?
Kwa nini msiende tu mkamuita aje aombe hapa ili kusudi na huu mji wote uwe salama kabisa?
Hilo nalo neno.
Hata kwenye kanga lipo.
Maana
Tungeenda kumuita eti.
Basi wewe nakuagiza. Kamuite mchungaji uje naye hapa. Mimi nikute nafanya maandalizi ya ndani kwangu hapa.
Basi sawa.
Haya.
Wacha niende.
Haya sawa. Kwaheri.
Shemeji, karibu.
Haya.
Haya mama.
Hodi.
Karibu.
Habari za hapa?
Safi, habari.
Salama.
Kwema?
Kwema.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Asante.
Habari za siku?
Nzuri za hapa.
Safi, siku nyingi sikuoni. Mbona hata kanisani huonekani?
Hamna, nipo. Niko na matatizo kidogo.
Tatizo gani?
Mimi ujio wangu hapa ni kwamba na shemeji yangu anaumwa. Tumezunguka sana, tumeenda kwa waganga.
Sawa sawa.
Lakini hali bado. Tumempeleka hospitali.
Sawa sawa.
Lakini hali yake si nzuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nimeamua kuja hapa angalau tukapate hata maombi.
Sawa sawa.
Na imani kwa jina la Yesu anaweza akapona.
Anasumbuliwa na nini?
Yaani nilipokuwa nikimuuliza mke wake, anasema kwamba alipataga tu mshtuko wa ghafla akaanguka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sijajua zaidi, sijui ni nini kinamsumbua.
Ila sasa hivi yuko wapi? Au bado yuko hospitali au?
Yupo nyumbani.
Yupo nyumbani? Naweza nikaenda nikamwona?
Twende, ndio, yupo, nimemwacha nyumbani pale ndio maana nikaja hapo.
Hebu twende kwa tukamwangalie. Pate kumuongoza sala ya toba kidogo.
Haya. Hodi.
Karibu. Karibuni.
Asante.
Habari ya
Karibuni sana.
Salama.
Karibu.
Habari.
Salama.
Kwema.
Kwema.
Habari yako jana?
Karibuni.
Asante.
Kwema.
Hatuna hata viti mwaya.
Asante sana. Habari za hapa?
Karibu.
Hapa salama.
Mzima kabisa.
Mzima, japokuwa nilikuwa naumwa sana hapo nyuma. Sasa hivi nimeona naendelea vizuri.
Sasa hivi maendeleo yanaendeleaje hapa?
Naendelea vizuri tu kwa sasa.
Dada, habari?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Hapa nyumbani unaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Sawa sawa.
Karibu sana.
Sisi tumeshakaribia.
Jisikie kama mko nyumbani.
Wala si ujio wetu hapa. Ni jambo moja tu. Na jambo lenyewe nimepatana na mshirika hapa. Kanielezea yote kuhusu jamaa. Si ndio mzee hapa katika familia hii?
Huyu ndo mzee wangu.
Sawa sawa. Sisi tumefika hapa kama kuja kumtembelea pia na kumpa salamu. Na pia tutasikia mawazo yake kisha tutaomba naye.
Sawa.
Kijana, uko tayari kutueleza yale yote ambayo au yalitokea ndani ya familia?
Nipo tayari kabisa.
Hebu tuelezee hata kidogo basi.
Yaani mimi kuumwa kwangu yani ilitokea tu siku moja nimetoka sehemu katika harakati zangu za maisha. Nilipofika tu ndani hapa nikadondoka ghafla.
Sawa sawa.
Baada hapo sikujua nini kiliendelea, lakini baadaye nilishtukia tu nipo wapi? Hospitalini.
Sawa sawa.
Wameniguza kule nikapona, yani nikapata nafuu kidogo, wakaniruhusu kuja wapi? Kuja nyumbani.
Sawa sawa.
Sasa nimefika hapa tena siku moja nilikuwa nimelala mchana tu kweupe.
Sawa sawa.
Baadaye nikahisi kama kuna mtu kanisimamia.
Sawa sawa.
Naanza kushtuka kugeuka hivi, baadaye nikamuona mtu yani yuko tofauti sana na watu wengine.
Sawa sawa.
Ndio hapo nikakimbia sana kutoka nje. Mke wangu alikuwa anapika kule, nikamwingilia kule jikoni naye nikamweleza, tukaingia ndani humo tukaanza kuangalia, lakini hatukuona mtu yeyote.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Unaona, sasa shemeji yangu pale wakaniambia mbona matatizo yanaweza yakaisha tu hayo kwa mchungaji fulani.
Sawa sawa.
Mchungaji Justin alisema.
Sawa sawa.
Na Yesu ndio wewe.
Ndio mimi.
Basi mimi ni hivyo tu, naomba tusaidie yale mauzauza yaishe kama inawezekana, lakini
Kijana, nitaendelea kuuliza maswali.
sawa sawa.
Uko tayari moyo wako kuweka kuwa huru ili Mungu aingie ndani mwako, arekebishe yale yote ambayo yanakusumbua, mauzauza ayaondoe yote?
Nipo mimi niko tayari.
Uko tayari?
Mimi niko tayari kabisa kwa lolote lile.
Dada, uko tayari?
Mimi niko tayari.
Sawa sawa. Basi hebu tusimameni tuombe kidogo. Hebu shikilia hapa. Tufunge macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu uliye mweza wa yote. Tazama Jehova, saa na wakati kama huu Bwana, tuko mbele ya macho yako matakatifu. Tazama mtumishi wako Bwana, niko ndani ya familia hii. Ninalita jina lako takatifu likashuke ndani ya familia hii. Tazama watumishi wako ninapoenda kuweka mikononi mwako, ninaomba Bwana ukawatumia kama vyombo Bwana ulivyoviandaa ndani ya mioyoni mwao. Nafsi yao Bwana, jua ya kwamba Bwana vijua jinsi wanavyo ya kwamba Bwana uko pamoja nao. Naomba Bwana niweke mikononi mwako Jehova, ukakumbuke sawasawa na mapenzi yako. Na jina lako takatifu Bwana naomba ukalifanye juu ya watumishi wako hao. Ninapenda kuachia mikononi mwako, naomba Bwana ulinzi wako katawale juu yao. Asante Mtakatifu kwa yote, niweka mikononi mwako kupitia jina la Baba na Mwana Mtakatifu. Tuseme wote amina.
Amina.
Amina. Tunakuja kuomba kwa moja mimi pale ndo.
Sasa kijana, hebu tuangalie maandiko kidogo hapa.
Aha. Sawa sawa.
Sasa angalia maandiko kidogo hapo. Dada, hebu shika na wewe hapo, angalia mistari hapo. Sijui umeipata?
Tayari.
Angalia mistari mbili, mstari wa kwanza hadi mpaka wa pili. Mbona nasema ya kwamba mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu, hata ukatega sikio lako kusikia hekima, ukaelekeza moyo wako upate kufahamu. Haleluya.
Amen.
Amina.
Yaani Yesu anatufundisha ya kwamba unapokuwa tayari kujitoa, yani umoyo wako unautoa kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Yesu anasema ya kwamba ukaelekeza masikio yako na kuyasikia yale ambayo anayatamka Bwana, anayazungumza Bwana kupitia ndani ya maisha yako. Naamini ya kwamba ukiwa tayari, Yesu hatakuacha. Hata yale mauzauza ambayo yanakutokea haya, ukiwa tayari ukaamini, naamini hakuna ya kushindikana. Haleluya.
Amina.
Tuangalie tena mstari, tuangalie mstari 3 mstari wa kwanza. Haleluya. Unasema ya kwamba mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Haleluya.
Amina.
Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Haleluya.
Amina.
Ni ya kwamba Mungu alituwekea sheria zake ambazo wanadamu tunatakiwa tuzishike, ili siku Ya kwamba tumefika huko kwa Baba yetu aliye Mwokozi wa maisha yetu, aliyetuleta hapa duniani, ili tukifika huko tusije tena tukasumbuka ya kwamba sijui nini sijui nini, maana tukifika kule kazi yetu ni kuimba na kusifu. Haleluya.
Amen.
Hata wewe kijana ukikubali moyo wako ukafunguka ukaamini ya kwamba ni nani aliyekuleta duniani hapa, ni nani aliyekuumba akakusogeza ndani ya madhabahu yake matakatifu, akakusogeza chini ya ardhi yake, ambaye kila kitu kionekanacho kwa macho, naamini hakuna aliyekifanya zaidi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Mstari wa pili unasema ya kwamba maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Haleluya.
Amen.
Yaani ukiamini ya kwamba Yesu ndiye mkombozi wa maisha yangu, Yesu ni njia pekee ya uzima wa milele, Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba utapata faraja, utapata amani ukishika amri za Mungu. Haleluya.
Amina.
Si mpaka hapo tunaelewana? Tuangalie tena. Mbona tunaenda haraka haraka jamani? Natakiwa tena nikahubiri kule. Tuangalie Mithali 4 mstari wa kwanza ambao unasema ya kwamba wanangu, yasikilizeni mausia ya baba yenu, tegeni masikio mpate kujua ufahamu. Hapa ndo nasomaga hadi mpaka nacheka. Haleluya.
Amina.
Wanangu, yasikilizeni mausia ya baba yenu, tegeni masikio mpate kujua ufahamu. Kijana, maandiko matakatifu yanaendelea kukusihi wewe au yanaendelea kujenga katika moyoni mwako. Unatakiwa uwe mwepesi wa kushika amri za Mungu ili siku na siku upate kufahamu yale makusudi ya Bwana ambayo amekusudia wewe akakuweka hapa duniani. Kila mtu huwa analetwa duniani hapa kwa makusudi pekee au kwa malengo maalum. Maana Roho Mtakatifu anasema ya kwamba Yesu alipokufa, siku anafufuka na siku anaondoka kwenda kwa Baba, alituachia msaidizi ambaye ni nani unamfahamu? Ambaye ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, Yesu alipopaa kwenda kwa Baba alisema ya kwamba sitawaacha pekee, bali nitawaachia nini? Msaidizi ambaye ndio Roho Mtakatifu, ambaye yeye anatafasiri. Anatafasiri. Kwa mfano, unaweza ukaota ndoto, ile ndoto usielewe kwamba inamaanisha nini, ila ukiwa safi, moyo wako ukawa safi, unaweza ukafunga ukamuuliza Mungu, hii ndoto mbona sielewi? Naamini ukiwa safi ndani ya rohoni mwako, Roho Mtakatifu yeye huleta message ndani ya moyoni mwako, anakushushia message ya kwamba hii ndoto iko hivi na hivi na hivi na hivi, anakutafasiria na wewe unakuwa na amani. Haleluya.
Amina.
Nadhani tuishie hapo. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu uliye mweza, mtakatifu, amani, mfalme wa juu vyote, mweza yote, tazama Baba, saa hii kama hii ni wakati mwema tena Bwana, tuko hapa ndani ya familia hii na neno lako tunalitangaza ndani ya malango haya matakatifu. Jehova, tunakwenda kujikabidhi mikononi mwako. Ninaomba neno lako likapenye ndani ya masikioni ya watumishi wako hawa. Naamini ya kwamba wamelipokea, ninaamini kwamba Bwana wataenda kulifanyia kazi. Jehova, asante kwa jina la Yesu Kristo, Mungu uliye mweza. Tazama Baba, ninapoenda kushusha baraka zako, ninaomba Bwana ukashushe Roho Mtakatifu kwa gusa watumishi wako hawa. Ninaomba Bwana usiwasahau malango yao, uzao wao. Ninaamini ya kwamba wewe ndio uliowaleta chini ya malango yako matakatifu. Ninapoenda kujiachia mikononi mwako na watumishi wako ninaweka mikononi mwako. Ninaomba Bwana kupitia jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, tuseme wote amen.
Amen.
Amen. Barikiwe. Taje niombe na wewe. Piga magoti. Na Mungu wetu, Mungu uliye mweza, tazama mtumishi wako unapoenda kumkabidhi mikononi mwako. Ninaomba Bwana Roho Mtakatifu ukamwongoze, ukamwekee ulinzi, nguvu za Roho Mtakatifu zikambatane pamoja naye.
Yale yote Bwana mauzauza ambayo anakumbana nayo, naepusha mbali kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia baraka zako Bwana zikambatane pamoja naye. Sante Mtakatifu Mungu wetu, hata malango yake matakatifu, ubariki uzao wake Bwana, ubariki ndoa yake Jehova, usafishie njia kwa jina la Yesu Kristo. Baraka zako zikambatane pamoja naye. Sante Mtakatifu Bwana, naomba ubariki hata ndoa yake, ubariki uzao wake, hata familia yake Jehova. Sante kwa jina la Yesu Kristo, Mungu uliye mweza. Toka jina la Yesu, nani wewe? Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina, toka kwa jina, toka jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Uwezi. Uwezi. Uwezi.
Jesus, toka kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka, hauna mamlaka ndani ya familia hii. Jina la Yesu, toka. Jesus, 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 toka, toka, toka kwa jina la Yesu, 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 toka pepo, toka pepo kwa jina la Yesu. Rudi ulikotoka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka moto, unguza moto, toka kwa jina la Yesu. Jesus, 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 fire kwa jina la Yesu, toka moto, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, choma, choma moto. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, kwa jina la Yesu, toka, toka, kwa jina la Yesu. Jesus, Jesus, Santos, Santos, Santos. Wetu Mungu uliye mwema, ninakubariki Mungu wangu kwa haya yote uliyofanya hapa. Sante Mungu wangu kwa wakati kama huu. Sante Mungu wangu. Sante Jehova. Sante, sante Jesus. Kijana vipi?
Safi tu.
Mbona hofu sana?
Unajua yule mtu niliyemuona hapa ndo yule yule aliyekuwa ananitokea mara kwa mara.
Sijali kijana, yameisha. Haleluya.
Amina.
Amini, yameisha. Mungu kafanya operation ndani ya familia yako, ndani ya maisha yako. Haleluya.
Amina.
Yapasa waamini ya kwamba yameisha. Haleluya. Hebu fumba macho niombe kwa ajili ya kushukuru. Sante Mungu, Mungu wetu, Mungu uliye mweza. Ninakushukuru Mungu wangu kwa sababu ni wewe ambaye umeniweka mahali hapa. Nami nina kila sababu ya kushukuru kwa sababu wewe ndio uliyenileta mahali hapa kwa ajili ya kufanya maombi mafupi kwa ajili ya familia hii. Nami ninapenda kujiachia mikononi mwako. Ninahitaji Jehova ulinzi wako kaendelea kutawala juu ya maisha yangu. Tazama hata familia hii Jehova, ninapenda kuiachia mikononi mwako. Ninahitaji Bwana baraka zako zikapatane pamoja na familia hii. Ninaweka ulinzi Jehova ndani ya familia hii na ndani ya mioyo yao Jehova, akapate kuamini ya kwamba ni Mungu ambaye unaweza, ambaye ni mkombozi juu ya maisha yao. Asante Mungu wangu kwa sababu ninaamini ya kwamba utafanya, utaendelea kuonekana juu ya watumishi wako hawa. Jehova, ninapenda kuwakabidhi mikononi mwako. Baba, ninaachia baraka zako zikapatane pamoja nao. Asante Mungu wangu kwa sababu wewe utaenda kufanya na yote na yakabidhi mikononi mwako. Ni kupitia jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu tuseme wote amen.
Amina.
Amina.
Amen. Barikiwe sana kijana.
Asante sana.
Barikiwe sana. Barikiwe sana.
Amina.
Asante sana.
Na Mungu akubariki. Natamani siku moja nije nikuone ndani ya kanisa.
Sawa sawa, mimi nitakuja.
Tena Jumapili hii nahitaji nikuone. Haleluya. Dada, karibu sana kanisani kwangu.
Amen. Amen. Asante.
Na Mungu awabariki.
Amina.
Amani iwe nanyi.
Iwe na kwako pia.
Amina. Dada, sisi bwana tumekuja hapa ni wenyeji au ni wageni?
Hapana, si wenyeji.
Aha. Mungu akubariki sana. Sema mbarikiwe sana. Haleluya.
Amina.
Sasa kijana, sisi bwana Tuwaache.
Aha. Basi hamna shida, karibu sana nyumbani.
Amina, barikiwe sana.
Na sisi tutakuja tu kanisani kwako, sijali.
Tena endelea kusihi, karibu sana kanisani.
Asante sana, mimi nitakuja tu Jumapili hii.
Mungu akubariki sana.
Dada.
Shemeji, karibu kanisani.
Mungu awabariki. Nitakuja kwa mwitikio wenu. Amina, Mungu atakuwa pamoja nanyi. Barikiwe sana.
Karibu kanisani.
Asante.
Aya, kwa elimu.
Kwa heri.
Stefani. Kweli wale wameondoka kweli? Unajua mimi siamini ujue.
Utaamini tu.
Huyu mchungaji noma eh?
Ah, bwana na wewe bwana.
Hivi uliwaona vizuri?
Ndio.
Yaani walikuwa hapa hapa.
Hamna kitu tena. Sasa inabidi ujiandae kesho twende kanisani.
Ah, kanisani. Alafu ni kesho eh?
Kesho?
Basi mimi niko tayari sasa hivi tu niwe nani mcha Mungu ujue.
Kweli?
Mambo mengine haya mimi nishachoka bwana.
Basi mimi nimekuandalia zawadi.
Basi unalia. Oh, mke wangu. Aje umenikalia du.
Nimekuletea zawadi.
Zawadi?
Zawadi ya kwanza hii hapa.
Oh mama. Ndio tunaokoka saizi? Ka. Biblia. Hey, wow. Asante.
Haya. Zawadi ya pili. Hii hapa.
Ah, kanguo kazuri. Oh. Zikata wapi mke wangu?
Zawadi ni zawadi. Chukua.
Naweza nikakatesti?
Kajaribu tuone. Hapo ndo tunavaa kesho Jumapili.
Ah, afu sale, afu una akili. Cheki eti. Wewe nivae na mimi kabisa nione.
Hebu vaa nione.
Ah. Kamenifaa?
Umependeza.
Ah, mbona kesho wataisoma namba kanisani?
Na
Mama we. Noma sana. Nikivaa sasa na ile suruali yangu ile hatari.
umependeza. Inatosha bwana.
Kama mwimba kwaya vile.
Basi.